Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa fuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa, kisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaitazama tena rasmi Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa ikiwa ni mwendelezo, na leo tunaangalia sehemu ya 20. Leo Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa tunaitazama rasmi sehemu ya 20. Lakini kabla ya kuitazama sehemu ya 20, ni vema sana nikakuomba wewe ambaye ndugu yangu bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, tunakwambia asante kwa hilo na inshallah karibu sana. Naamini hutojutia kwa uwepo wako hapa kwenye channel hii, kwa sababu kuna mambo mengi sana mazuri utajifunza yanayohusu dunia yako na akhera yako. Kwa sasa kisa hiki kimekuwa ndio kisa namba 1 katika ulimwengu. Watu wengi wamejaribu kuiga na kufuatilia taratibu za kisa hiki, lakini wamekuwa wameshindwa kusema ule kweli, kwa sababu hichi ni kisa ambacho based on true story. 80% ya mambo yanayosemwa humu, 75 mpaka 80 ni mambo yaliyotokea kweli na yamewasibu watu kweli kabisa. Ndio maana nakualika wewe, lakini mualike na ndugu yako, rafiki yako, jirani yako kwa kushare clip hii, ili mradi waweze kujifunza mengi na kuona ulimwengu namna unavyokwenda, hususan katika mambo ya giza. Nitoe matangazo mawili matatu kwamba siku ya Jumatano pale kituoni kwetu Mbagala Kipati tutakuwa na ufunuaji wa nyungu, na hii itafanyika bure kabisa. Kila mtu anayetaka kufika pale atafanyiwa nyungu, na wale ambao kwamba wamelipia gharama zao za dua jumjumia, ambao wamelipa gharama ya dua jumjumia na zilzala, ndio watakwenda kuingia katika nyungu ikiwa ni free kabisa. Lakini wale ambao kwamba wamelipia hiyo jumjumia wataingia katika nyungu Jumatano na Alhamisi. Na siku ya Jumapili inayokuja ya tarehe 3 ndio tukio kubwa litafanyika pale kituoni kwetu Mbagala Kipati. Kumbuka jumjumia itasomwa Mbagala Kipati siku ya tarehe 3. Watu wote wanatakiwa kujisajili. Jumatano zitatoka kadi maalum. Kadi hizi utapewa ambayo itakuwa na namba yako ya ushiriki, lakini pia itakuwa na tarehe ya ushiriki. Kwa hivyo jitahidini sana watu muhakikishe mmelipia kuanzia tarehe hiyo, kuanzia Jumatano mpaka tarehe 3 tayari muwe mmekamilisha, ili mradi tuweze kuingia katika dua ya jumjumia kurudisha ubaya uliko toka. Hili ndo tangazo ambalo nimependa kulileta kwenu. Kwa hiyo wadau wote ambao kwamba wanahitaji kujiandikisha, namba zetu za simu ni 0713 20 50 10. Uko mbali, uko nje ya nchi, uko Uganda, uko Switzerland, uko Sweden, uko popote ambapo upo nje ya nchi ya Tanzania ama nje ya mkoa wa Tanzania, Dar es Salaam, lakini umetamani na wewe kushiriki kwa namna moja au nyingine, utatuma sadaka yako katika pesa katika namba hizi, halafu utawaambia wawakilishi wako kama unao. Kama huna basi utawakilisha tutakapokuwa tuko live kabisa. Ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo waweza kujiunga. Kwa wale wenzangu wa Kenya watajiunga kwa namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Yani upo Kenya utajiunga kwa kupitia namba hiyo, utatuma sadaka yako hapo, utajiunga ni 0757 32 90 20. Utajiunga kwa namba hiyo ulioko Kenya, lakini uliokuwepo nje ya nchi yoyote ile kinyume na Kenya, basi wewe utajiunga kwa namba hizi ambazo ziko hapa kwenye skrini yako. Kwa sasa inshallah, acha tuangalie kisa chetu sehemu ya 20 kinasema nini kwa sasa, na tusonge mbele. Naam. Kabla ya kusonga mbele ni vema tukaangalia pale tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Bwana Mtimkavu akiwa yupo kwa rafiki yake anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli ya mtoto wake.
Ghafla Mti Mkavu alionekana hawezi kutoka katika kiti alichokuwa amekalia, na hii ni kwa sababu Sheikh ABALQAASIM aliamua kupuliza zete ya bakulutu, kuupulizia na kumnuilia Mti Mkavu kwamba asiweze kutoka kwenda katika shughuli ile, kwa sababu aliweka mtego, atakapokwenda kule mmoja kati ya wale watu watatu inabidi auawe, lakini lengo lake hasa ilikuwa ni kumuua mtoto wake. Waweza kujiuliza maswali mengi sana. Hawa washirikina wanapoamua kuua watoto wao huwa wanapata faida gani? Pengine haya yanaweza yakawa ni katika masuala ambayo mtu anajiuliza sana. Ngoja nikwambie leo sasa, nikufunulie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Nguvu za kichawi zinategemeana na kufuru iliyokuwa kubwa zaidi. Kadiri unavyofanya kufuru kubwa zaidi, ndivyo unavyopata pawa zaidi ya kuwa mchawi. Mchawi kadiri anavyofanya matukio makubwa. Kwa mfano, mchawi atakapokuwa ameweza kumtoa mtoto wake wa kwanza, maanake renki katika uchawi inapanda. Atakapomtoa mtoto wake wa pili, renki katika uchawi wake inapanda. Atakapoweza kumtoa mama yake au baba yake, ni hivyo. Kwa hivyo bwana Mti Mkavu alikuwa anayafanya haya kwa sababu alikuwa anataka kuimiliki dunia kwa uchawi wake. Wanasema kila kitu kinawezekana. Alitamani siku moja akawa anaheshimiwa na wachawi wote duniani, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kufanya lolote ambalo litakuwa mbele yake. Na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anajua watu wengi wanaokuja kutibiwa kwake wanapenda kuona mambo ya miujiza miujiza inatokea mbele yao. Yani inapotokea jambo kubwa ambalo mtu hakulitarajia, anaona kwamba hapa ndio iko sehemu sahihi ya kufanyiwa tiba zake. Kumbe la hasha wakal, anaongopewa na kudanganywa wakati mwingine. Kwa bwana Mti Mkavu alikuwa anayafanya haya kwa maslahi yake ya kukuza tasnia yake ya uchawi. Kwa lengo lake ilikuwa siku hii ni kumtoa mtoto wake ambaye ni bi harusi. Lakini kwa bahati mbaya Mti Mkavu akajikuta yeye ndo amenasa katika kiti maalum ambapo alikuwa anashindwa kutoka. Akaanza kupiga kelele na kuomba msaada, lakini msaada haukuja. Hapo ndipo tulipoishia. Sasa na tusonge mbele. Hali ile ilimchanganya sana bwana Mti Mkavu. Marafiki zake walichanganyikiwa. Mti Mkavu akasema, fana alaik, na nikafanya huu mchezo, amenizuia nisiende kwenye harusi ya mwanangu, anataka kuniua sio? Leo nimepatikana. Mara Mti Mkavu akaanza kutapika na huku akiwa analegea mwili wake. Yani yale yale ambayo yalimpitia Sheikh ABALQAASIM wakati aliponasishwa katika kiti, ndiyo yale yale ambayo sasa yanampitia bwana Mti Mkavu. Unajua dua hii inapokuwa inafanywa ni nadra sana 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 kuiona inakataa. Mara nyingi huwa inamrudia mtu kwa yale ambayo kwamba yanakwenda aliyokufanyia. Nataka ili watu walishuhudilie. Baada ya kuingia katika dua ya tarehe 3 utashiriki, utaona kitakachotokea. Maana dua hii tutakwenda kuisoma na itakuwa ni hatari mno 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 kwa watu ambao wanafanya ubaya. Na dawa hii ZT ya Bakulutu, NZT ya Bakulutu itatoka pale kituoni kwetu Mbagala Kipati tarehe 3. Mtakuja kuona maajabu makubwa ya haya ambayo yatakayojiri kwenye maisha yenu. Fanalek, Mti Mkavu alichukizwa sana na hali ile, akaanza kutapika na mwili wake unalegea. Muda kidogo Bi Sofia na mkwe wake walipigiwa simu, wakaelekezwa kwamba Mti Mkavu yupo katika hali mbaya sana, kama tunakumbuka tuliachia pale. Basi muda kidogo Bi Sofia na mkwe wake waliingia eneo la tukio, lakini wakaambiwa Mti Mkavu hayupo pale kwenye sherehe, yupo kwa rafiki yake mwingine. Bi Sofia bila ya kuuliza alitoka akamwacha mkwewe pale, akamwambia we subiri hapa hapa shughulini. Yeye akaelekea kule alipo Mti Mkavu. Alipokwenda akawakuta rafiki zake wanahangaika, mara wamwagie maji, mara wafanye nini, hawajui cha kufanya, mara watake kuita ambulance wambebe na kitu chake wampeleke hospitali. Lakini Mti Mkavu akasema hapana, msinipeleke hospitali, soon kuna jambo litafanyika. Ndipo Bi Sofia alipoingia pale alimkuta Mti Mkavu kakaa kwenye kiti akilalamika na nguvu zimemwishia. Bi Sofia alimuuliza rafiki yake, kulikoni, mbona hali imekuwa hivi? Rafiki yake akasema, wallahi sijui, hata mimi nashangazwa na hali hii, sijui imekuwaje. Bi Sofia kwa kuwa alikuwa na maarifa baadhi, alikuwa na baadhi ya maarifa, alimsogelea mwanawe na kumwambia, Hujaji mwanangu. Hili jina Bi Sofia ndio jina hili la Hujaji, Bi Sofia ndo alikuwa analitumia sana. Akasema, Hujaji mwanangu, naomba watu wote, akasema naomba watu wote mnipishe. Wale marafiki zake ambao walikuwa wamemzunguka pale wanatazama, Wakampisha, lakini wengine wakawa wamejificha sehemu wanasikiliza kile ambacho kitakuwa kinaendelea ama kutazama kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Bi Sofia alipomsogelea bwana Mtimkavu akamwambia, mwanangu, kwa nini unayafanya haya? Mwanangu, umeishi kwa kujisahau sana na kuamini kuwa hakuna anayekuweza yeyote yule kwenye maisha yako. Ona sasa mwanangu, yaliyokufika. Unadhani wewe unajua kila kitu? Ukiwa unajua hivi, wenzio wanajua vile. Haya ni malipo unalipwa hapa hapa, Hujaji mwanangu. Angalia yanayokufika. Hujaji ambaye ni Mtimkavu akasema, mama, maneno gani hayo unasema? Kama unaweza fanya kitu ili mimi nitoke hapa tafadhali. Kama huwezi niache, nitajua mwenyewe namna kujiokoa. Tafadhali niokoe katika hili kama unaweza, nitakufa hapa. Bi Sofia akamwambia, nitakusaidia japo najua kila kitu ulichokikusudia kukifanya. Najua kuwa umetaka kuua mmoja wetu katika sisi watatu, aidha mimi au mke wako au mtoto wako, lakini uliyemkusudia zaidi ni mtoto wako. Nalijua hilo mwanangu Mtimkavu, nafahamu hilo mwanangu Hujaji. Najua kukuokoa hapa leo haitosaidia wewe kuwa mwema wala kuachana na ubaya wako uliokusudia. Najua utaendeleza ubaya wako, najua utafanya unaotaka kuyafanya, lakini sikiliza mwanangu, na kuokoa hapa kwa sababu mimi ni mzazi na nafsi inaniuma. Lakini kumbuka kwamba mwanangu, umewaumiza watu wengi sana. Umemuumiza mke wako kwa kumwondolea watoto wake. Hakuna asiyolijua hili. Bi Sofia akaendelea kumwambia, najua nikikutoa hapa kuna hasara itatokea, hilo nilifahamu. Najua nini kitakwenda kufanyika, lakini naomba nikwambie, achana na habari zako. Umewaumiza watu wengi sana, umewaroga watu wengi sana, hivyo imetosha. Umeshadhulumu nafsi za watu wengi sana. Allah akusamehe, lakini si vyema kwa haya ufanyayo. Inatosha mwanangu, achana na habari hizo. Muda wote huo Mtimkavu alikuwa anatapatapa na nguvu zimemwishia, lakini wale rafiki zake ambao kwamba alikwenda katika nyumba yao na wakijiandaa pamoja kwenda kwenye shughuli, walikuwa wanasikia kila kitu kinachosemwa, na wao wengi wao walikuwa hawamjui Mtimkavu ni nani, wala hawajui kama ana tabia zisizokuwa za kawaida. Walikuwa wanasikiliza kila kitu ambacho Bi Sofia anakisema pale. Bi Sofia akamwambia, Allah akusamehe, lakini si vyema haya unayoyafanya. Muda wote huo Mtimkavu alikuwa kaduaa na nguvu zinazidi kumwishia. Bi Sofia alisogea karibu yake akamkamata kichwa, kisha akasema, enye mizimu ya baba yake na ya babu zake, majini mliomo kwa rasi hii, naomba mumsaidie kijana wenu huyu kutoka kwenye hali hii, mtoeni akiwa salama hapa. Majini yenye nguvu ya koo za Garbanza, majini yenye nguvu ya koo za Kadubushi, majini yenye nguvu ya koo za Kapkabu, majini yenye nguvu. Akaanza kutaja koo za majini na mashaitani. Hakika alikuwa anatumia mashaitani, alikuwa hatumii majini yale yenye uhakika. Basi Bi Sofia aliongea maneno yake kama ya matambiko hivi, akasema, mumsaidie kijana wenu kutoka kwenye hali hii, mtoeni akiwa salama hapa. Majini ya wajomba, majini ya mapango, fanyeni kitu kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya mtoto wenu. Msiache uchawi ukamshinda leo, msimtupe hasara siku ya leo, msimtupe hasara siku ya leo, mumwachie. Kwenye upinde wa kanga yake Bi Sofia alikuwa amefunga kama kitu fulani hivi, kama dawa fulani hivi. Akaitoa akaanza kumpakapaka Mtimkavu mwilini mwake na usoni, kisha nyingine akampulizia. Ilikuwa ni dawa aina ya mpingi. Kama dakika 10 hivi au 5, Mtimkavu alichomoka ghafla sehemu aliyopo, akasema, asante mama, asante sana, naomba muda huu niache niende kwenye shughuli, najua nitakuwa nasubiriwa na mimi ndo mtoaji idhini, tutaongea baadaye, kwa sasa tuelekee wote kwenye shughuli. Kisha akauliza, je, huyu mke wangu yuko wapi? Bi Sofia akamwambia, yupo kule kule shughulini. Mtimkavu akasema, basi twende haraka, tutakuwa tunasubiriwa. Hatimaye Mtimkavu ametokea katika tundu ya sindano, amechomoka katika lile jambo. Mtimkavu aliingia kwenye gari, yeye na mama yake walifika mpaka eneo la tukio. Watu walikuwa wamesha tahayari, maana walikuwa hawaelewielewi. Nyumba iliyokuwa inafanyiwa shughuli ilikuwa ni ya ghorofa 2, kisha chini ndo kuna ukumbi.
Watu walikuwa hawaelewi kwa sababu hawamuoni baba wa harusi, na taarifa zilikuwa zishapenya kwa baba harusi yupo katika hali mbaya, anaumwa. Kwa watu walianza kama kuchanganyikiwa hivi, lakini ghafla walimuona. Nyumba ilikuwa na ghorofa mbili, kisha chini ndo kuna ukumbi. Mama bi harusi ambaye ni mke wa Mtimkavu alipelekwa juu, hakupelekwa moja kwa moja pale kwenye harusi kwenye ukumbi, alipelekwa juu akakae apumzike ili asubiri matokeo yatakavyokuwa yanaendelea. Lakini pia bibi huyu kwa sababu alikuwa mgonjwa hakutakiwa kujichanganya na watu. Bi Sofia naye alipofika na Mtimkavu naye aliwekwa kule kule juu. Mtimkavu akasema, nyinyi kaeni huko juu, hampaswi kushuka chini, hampaswi kwenda eneo la tukio, hampaswi kusogea pale kwenye shughuli, kwa sababu kwanza mama yangu umekuwa ni mtu mzima, sipendelei uonekane na watu pale, lakini mke wangu amekuwa ni mgonjwa, sipendelei aonekane na watu pale. Kwa hivyo nawaomba mbakie hapa mpaka pale nitakapowaambia. Mtimkavu aliwabakiza pale juu mama yake na mke wake. Bi Sofia alibaki pale na mkwe wake, lakini Bi Sofia alimsimulia kila kitu mkwe wake walichokiona pale na kumwambia kwamba tunaamini mpango wa Mtimkavu utakuwa umefeli kwa kile kilichomkuta. Kwa waliamini kwamba Mtimkavu hatoweza kufanya tena chochote. Bi Sofia alimsimulia kila kitu mkwe wake kwa yale ambayo kwamba alikuwa yamemsibu Mtimkavu. Muda wa kufungisha ndoa ulikuwa umewadia. Bwana harusi amemshika mkono baba wa harusi ambaye ni Mtimkavu ili aweze kumwozesha binti yake. Ameshamaliza kumwozesha, sasa bwana harusi anakwenda ndani kumwona mke wake. Baada ya kumuona, yalifuata matukio ya kupiga picha. Sasa wakati wanapiga picha, ndipo wapambe wakaanza kuimba. Wapambe wakaanza kusema, mbona hatumuoni mama harusi? Unajua wale makungwi na mashangingi na wale mashabiki ambao wanakuja washerekeaji katika hii ndoa. Wakasema, jamani, mama wa harusi yuko wapi? Lakini bi harusi pia ana bibi yake, wote hawa watu waoni, wako wapi? Watu wakaanza kumuulizia mama harusi. Kumbuka Mtimkavu aliwaambia wasikanyage eneo la tukio ili yeye aweze kufanya mambo yake. Lakini si hilo tu, hata ABALQAASIM aliwaambia wasifike kabisa eneo hili la harusi, lakini wao walifika na kuacha kauli ya ABALQAASIM. Wapambe hawa wakasema, hatumuoni mama harusi wala bibi yake, wako wapi? Katika kuulizia ikaonekana kwamba mama wa harusi ni mgonjwa, hawezi tafurani hizi. Mmoja akasema, hapana, ni bora aje apige picha tu hata moja, alafu baadaye arudishwe huko alipokuwepo, tunaomba aletwe. Ndipo ikabidi sasa bibi mama harusi aende akafuatwe kule juu ili ashuke chini kwa ajili ya kupiga picha. Lakini wakati anaandaliwa ateremke chini, wakati anashuka ngazi moja mbili tatu, akiwa ameshikwa mkono na mtu, maana hajiwezi, macho yake yanamsumbua, akiwa ameshikwa mkono na mtu, ghafla yule aliyekuwa amemshika mkono mamake biharusi anamshusha chini. Ghafla akamsikia mamake biharusi, yani mke wake Mtimkavu, anasema, subiri kidogo, naomba nikae chini nipumzike. Anamuuliza kwa nini? Anamwambia kichwa kinaniuma sana, nahisi na mapigo ya moyo yanakwenda mbio sana, hata sijui kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Lakini ajabu, wakati huyu mama analalamika kichwa kinamuuma, na kule biharusi kichwa kilimuuma ghafla, akazimia kama sekunde kadhaa, yani alikata moto, watu wakachanganyikiwa. Baadaye biharusi aliibuka, aliamka, ni kama hivi aliyechanganyikiwa. Ni kitendo cha dakika moja tu. Huyu mama yake analalamika kichwa kinamuuma, na huku biharusi analalamika kichwa kinamuuma, lakini biharusi alizima ghafla moto kama dakika moja, kama sekunde kadhaa, na huku mama alikaa chini, yeye hakuzimia, yeye alikaa chini kwa ajili ya kugulia maumivu ya kichwa. Lakini akiwa amekaa chini, mama amejiinamia, ghafla wakamwona kuna kijana anapanda juu mbio, anakwenda kule alipokuwa amekaa mama wa harusi. Alipopishana nao pale, yule aliyemshika mkono mama wa harusi akamuuliza, kulikoni, mbona uko mbio sana? Yule kijana akasema, nimetumwa kwenda huko juu kwenda kuchukua vidonge vya first aid. Bi harusi ameumwa na kichwa ghafla na amedondoka chini, amezimia. Waliposikia neno lile mama wa harusi, sasa lile neno linazungumzwa na yeye analisikia. Aliposikia vile, Presha ikapanda muda ule ule, akachanganyikiwa kwa sababu wanajua kitu gani ambacho Mti Mkavu anakwenda kukifanya. Kwa hivyo na wao waliamini kwamba mpango wa Mti Mkavu utakuwa umefeli. Lakini sasa ajabu iliyoonekana, wanaona kwamba wameanguka chini wote. Yule bibi akaambiwa kwamba bi harusi ameanguka chini. Kitendo hichi kikamfanya mama presha ikampanda. Ilivyompanda akasimama ghafla palipokuwa amekaa, akataka kuteremka mwenyewe ngazi mbio, akamwahi mwanaye. Wakati anateremka, kwa bahati mbaya akatereza, akaserereka, akatereza mpaka chini, akapiga kichwa chake chini, akapasuka, damu zikaanza kumtoka na hatimaye akazimia. Tazama kule alizimia bibi harusi, lakini kainuka dakika moja, hapa amezimia mama yake. Ikabidi sasa namna ya kuangalia, wanampepea yule aliokuwa amemshika mkono kwa kufadhaika, akajikuta amekwenda kule chini kwenye holi la harusi, akawaambia jamani, kuna dharura. Dharura gani? Wakasema mama wa harusi amedondoka chini ghafla, amezimia. Kitendo kile, taarifa zikaanza kuenea ghafla mpaka zikamfikia Bi Sofia kule juu alipokuwa ameketi. Naam, mambo sasa yakawa tafrani. Harusi ikaingia kama zohari fulani hivi. Bi Sofia aliposikia kuwa mkwewe kadondoka, naye akashuka haraka. Mara gari ikafika ya kumpeleka hospitali, na hali ya bi harusi nayo ni mbaya, kichwa kinamuuma sana, lakini anajikaza tu. Bi Sofia hajui atoe huduma ya kwanza kwa nani. Aliamua kwenda mpaka kwa bi harusi, akamuona amejiinamia, alimuita, akainua kichwa, akamwambia, bibi, naumwa. Bi Sofia akasema, naomba bwana harusi umchukue mkeo uondoke hapa haraka sana. Maamuzi yale yaliwashangaza sana watu wa pale. Wakamwambia, we bibi, huyu mwanao, huyu binti anaumwa, tufanye mpango aende hospitali, sio kuondoka kwa bwana harusi. Bi Sofia akasema, nimesema aondoke haraka sana, mchukue mke wako. Bi Sofia akasema, nimesema aende, sio wapambe, msibakie hapa, watu wote wabakie hapa, lakini huyu aondoke na bi harusi. Aliposema neno lile, wapambe waliokuja na bwana harusi ambao ni ndugu wa bwana harusi na marafiki zake wakaanza kuimba, tunataka mke wetu, yani tunachukua mke wetu. Wakawa wanaimba namna hiyo, huku bi harusi mwenyewe yupo kwenye maumivu makali, lakini kile kitendo cha mama yake kudondoka chini hakikujulikana kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda ule. Na gari ilifika ikampakia, ikifika maeneo ambayo gari ikampakia mama wa harusi na kumpeleka hospitali, na huku bi harusi akapakia kwenye gari akaondoka na mumewe nyumbani. Lakini wakati anapelekwa hospitali alichelewa kidogo kuchukuliwa mkwe wake Bi Sofia, kwa sababu Bi Sofia alikuwa anataka kufanya kitu. Kwa hiyo alihangaika kufanya tiba ya first aid, lakini alishindwa. Wakati wa bi harusi alishaondoka na kuelekea nyumbani kwake, ndipo Bi Sofia akakubali na kuridhia sasa achukuliwe mkwe wake na apelekwe sehemu maalum kabisa. Bi Sofia aliamua kuridhia, akasema basi mchukueni mkwe wangu na mumpeleke hospitali. Lakini jambo lile halikuwa rahisi kwa Bi Sofia. Bi Sofia alisikitika sana na ili tukio la binti yake, yani mkwe wake, kuweza kudondoka chini na kuzima moto. Wakati huo watu wametafaranika, hawaelewi wafanye nini. Bi harusi alichukuliwa na kupelekwa nyumbani kwa mume wake. Wakati bi harusi anakwenda nyumbani kwa mume wake, amefika ametulia kama dakika 15 tu hivi, na Bi Sofia alikuwa tayari ameshamfikisha mkwe wake hospitali. Lakini ajabu ya Rahman na jambo la kusikitisha sana, ndani ya dakika 15 mkwe wake Bi Sofia, yani mama wa bi harusi, alipofikishwa hospitali, madaktari walimtazama na kusema, kwa bahati mbaya huyu mtu hatunaye tena. Hatimaye mke wa Mti Mkavu anafariki dunia, mama wa bi harusi anafariki dunia. Taarifa zikamfikia bi harusi, watu wakati wanapigiana simu, taarifa zikafika kwa bi harusi. Bi harusi alilia sana akiwa na shela lake la harusi. Alilivua shela lile, alikaa kwenye ndoa yake kwa muda dakika 15 tu, hakuzidisha hapo. Bi harusi alivua nguo za harusi akasema, siwezi kuvumilia, nitakwenda kwenye msiba wa mama yangu. Hatimaye bi harusi aliondoka mbio na kuelekea kwenye msiba akiwa kama aliyechanganyikiwa. Lakini kumbuka, na yeye yuko kwenye maumivu ya kichwa, hajui kile kichwa kimetokana na nini. Kumbe Mti Mkavu alikuwa anafanya ya kwake. Biharusi huyu alikimbia mpaka kufika eneo la tukio ambapo ni hospitali ulipo mwili wa marehemu. Biharusi alikuja spidi mpaka kwa hospitali. Alipofika hospitali akamkuta Bi Sofia yuko pale na watu wengine wako pale wanalia. Bi Sofia alipomuona biharusi akamwambia, umeshaharibu mjukuu wangu. Akamuuliza, kwa nini bibi? Akamwambia, hukutakiwa kutoka, yani lengo la baba yako litakwenda kutimia. Alijikuta Bi Sofia anaropoka sasa kusema lile neno, hakutakiwa kulisema, hakutakiwa kumjuza mwanawe nini kinaendelea zaidi ya baba yake na mama yake. Lakini akamwambia, lengo la baba yako litatimia, hukutakiwa kutoka mwanangu. Kumbuka umekaa kwenye ndoa kwa dakika 15 tu, iweje unatoka unakuja huku? Hukupaswa wala hukustahili kutoka kabisa, umeshaharibu mjukuu wangu. Bibi akamwambia, bibi, potelea kwa mbali, sina uwezo tena wa kubakia hapa, sina uwezo tena wa kukaa hapa. Kiukweli mimi hali inanichanganya sana, mama yangu amefariki siku ya harusi yangu, siwezi kuendelea kuvumilia juu ya upuuzi kama huu. Walipokuwa wamemaliza, wameangalia maiti na kuichukua, wakaenda kufanya utaratibu ya mazishi. Walipomaliza kuzika, siku ya pili ama ya tatu, Mti Mkavu anamwambia mwanawe aendelee na kazi zake na arudi kwa mumewe. Mwanawe anamwambia, baba, nipo kwenye msiba mama yangu, unaniambia nirudi? Mti Mkavu akawaambia, sitaki kuona mtu yoyote hapa akiomboleza msiba wa aina yoyote, nimesema kila mmoja arudi nyumbani kwake. Binti huyu alirudi kwa mume wake. Alipofika kwa mume wake, mume naye alikuwa ametiwa maneno na ndugu zake na jamaa zake, wakimwambia kwamba haiwezekani kuendelea kuishi na mwanamke huyo kwa sababu inaonekana huyo mwanamke ni mkosi. Lakini taarifa zilishavuma kwamba Mti Mkavu alikuwa anakusudia kumtoa kafara huyu mtoto. Kwa hivyo ndugu na jamaa wa mume wakamwambia, muache mke wako. Ni dakika 15 aliingia ndani kwake. Aliporejea mume wake akamwambia, mke wangu, nimekuacha tena, ni talaka tatu, siwezi kukurudia tena. Kwa hivyo nenda nyumbani kwenu, hakuna ndoa inayoendelea hapa. Kwa kuwa alikuwa bado hajajamiana naye, haikuwa ndoa yenye kumweka gharama ya kukaa katika eda. Bibi huyu alilia sana, alilia mara mbili bi harusi. Alilia kwa msiba wa mama yake, lakini alilia kwa msiba wa ndoa yake, maana ameachwa ndani ya dakika 15 tu. Haikuwahi kutokea katika historia walizozizoea. Naam, kwa sababu Mti Mkavu alizuia, hakutaka aina ya sherehe, aina ya maombolezo yoyote yafanyike. Hivyo alirudi nyumbani, walikaa na kuanza kuzungumza wenyewe kwa wenyewe. Siku zilikatika, maisha yaliendelea hivyo. Bi Sofia alikuwa anaona madhara anayoyafanya mwanawe, anafaidika kila siku kwa kuwatoa watu kafara. Hatimaye msiba umekwisha, ameshazikwa. Moja katika masiku alipokuwa amelala mtoto huyu wa bwana Mti Mkavu ambaye alikuwa ni biharusi. Sasa kumbuka, wamebaki watoto wawili tu, ambaye mmoja ni huyu biharusi aliyekuwa biharusi na mwingine anayemfuatia aliyekuwa biharusi ambaye ni mdogo. Sasa wakati amelala siku moja, huyu biharusi akaota ndoto. Mama yake amekuja akiwa amevaa nguo nyeupe tupu mpaka juu ya uso mpaka usoni, kaeka nguo nyeupe. Akamsogelea, akakaa karibu na kitanda chake, akakaa kwa upole sana kama ni mtu ambaye ameweka shingo yake pembeni, lakini amekuja aliyekuwa anang'ara sana mwili wake. Aliposogea pale akamwita mwanawe. Mwanawe akainuka akakaa kwenye kitanda. Sasa akawa nusu anahisi kama anaota, nusu anahisi kama yuko salama. Akawa amekaa kwenye kitanda, akaanza kumwambia, mwanangu, kuwa makini na mdogo wako, sisi sote tuko sehemu moja, tumerundikwa, tunateseka, baba yako anatutesa, anatuonea, anatudhalilisha. Tupo duniani bado tuko hai, hatujaenda kwa Mola wetu bado. Mwanangu, naomba upambane, ukae mbali na baba yako, ikiwezekana uhame katika nyumba hii, uende ukatafute maisha yako, ujikwamue mwanangu, uwe na mdogo wako. Akaota maneno yale anaambiwa. Sasa akawa anaweseka kama anaongeongea vitu. Akaamka asubuhi, alipoamka akajikuta ile ndoto ambayo ameiota usiku ipo kichwani mwake. Binti huyu akasema, lazima nifanye kitu, lazima nifanye kitu kwa ajili ya baba. Akajikuta anamchukia ghafla baba yake baada ya zile stori alizozipata na mazingira aliyotokea. Kwanza ana hasira ya ndoa yake kuvunjika Ndani ya dakika chache ni aibu, lakini mama yake amempoteza kwenye macho yake na ndugu zake amewapoteza. Kitendo kile kilimfanya mchukie baba yake na kuamini kwamba baba yake ndio tatizo na ndio sosi ya kila aina ya tatizo lililoko pale. Binti huyu akajisemea kwamba nitafanya kitu na kuanzia sasa baba ni adui yangu. Akaanza kufanya utaratibu wa kutafuta mahala pa kwenda kukaa. Kwa bahati, tukirudi kwa upande wa akina Mariam huku, Mariam alibembelezwa sana. Hebu tuachane na huku kwa kina huyu bwana Mtimkavu, turudi tuangalie kwa kina Mariam nako mambo yanavyoendelea. Mariam alibembelezwa sana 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 kurudi nyumbani kwao kwa mzee Jindal, ili mradi lengo lake liweze kutimia. Mariam hakuwa na jinsi, aliamua kurudi kwa nyumbani kwa mzee Jindal kwa heshima ya Arkam pamoja na Jabir, akiamini anakuja kuwasaidia Arkam na Jabir. Mariam alirudi. Alipofika nyumbani hawakusema chochote kuhusu Mariam, waliambiana wanyamaze kwanza. Siku ya pili mama yake Arkam alipofika nyumbani wakaona wasimseme chochote Mariam na wamuache awe huru kama kawaida. Lakini Mariam aliporudi nyumba ilikuwa na furaha sana. Amani kwa upande wa Arkam na Jabir zote ziliongezeka, ila mzee Jindal na mke wake walikuwa wanampeleleza tu Mariam ili waone kitu atakachokuwa anakifanya. Mariam alishangazwa sana jinsi Arkam na Jabiri wanavyopendana, hadi kulala walikuwa wanalala kitanda kimoja na kula wanakula pamoja, kitu ambacho hakukiacha hivyo. Mariam ilimshangaza sana hali ile, akaona ya mapenzi yametoka wapi? Mbona mapenzi ya ajabu mno haya, ajabu mina ajaibi. Anasema ni hatari, sikuelewa kile ambacho kinaendelea. Mariam aliwaona wakipendana sana Arkam na Jabiri wanavyopendana hadi kulala kitanda kimoja na kula pamoja. Hakika kwa wakati ule mambo yalikuwa ni mazuri na furaha ilikuwa nyingi kwenye nyumba. Siku moja palichinjwa kuku pale nyumbani kwa mzee Jindal. Wakati Mariam anapakua chakula, akashangaa kumwona Arkam anamwambia, dada Mariam, mimi naomba unipatie shingo. Mariam akasema, aka Arkam, toka lini ukaanza kula shingo? We ulikuwa unachukia sana shingo ya kuku. Aliyekuwa anapenda shingo mundani alikuwa ni Jamal. Kumbuka nyumba hii ni marufuku kutajwa Jamal. Kumbuka nyumba hii ni marufuku kuweka kumbukumbu yoyote inayomhusu Jamal. Sasa Mariam bila ya kulijua hilo na kulizingatia, akamwambia Arkam, mimi ninavyojua anayependa kula kichwa mundani alikuwa ni Jamal. Wakacheka wakafurahi sana pale. Akasema, na we Arkam leo umekuwa unapenda kula kichwa, umekuwa kama marehemu Jamal bwana. Maana yeye ndo alikuwa mpenzi wa ili, ana khiari asamee kila kitu kwenye kuku, lakini apate shingo tu. Mzee Jindal na mkewe walishangaa pia, walistaajabu sana, maana kiukweli Arkam alikuwa anachukia shingo ya kuku, na ni kweli Jamal ndo alikuwa anapenda kula shingo ya kuku. Kwa kitu kile kiliwafanya washangae sana, wakaanza kupata sintofahamu pale, wakaanza kumuona mapito anayopitia Arkam. Mengi mambo anayofanya Arkam 90% yanafanana sana na mambo anayofanya Jamal. Yani vile vituko vya Jamal ndivyo vilikuwa vinafanywa na Arkam. Hali hii ikawastaajabisha mno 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 kwenye familia ile. Baada ya miezi kama mitatu minne hivi kupita, Mariam akawa tayari amekaa vizuri na amezoeleka vizuri, na kwa hakika wanamuonyesha mapenzi, wala hawamuonyeshi dharau wala tatizo la aina yote katika nyumba ile. Lakini kwa muda wote huo waliokuwa pale wanaangalia Mariam alipokuwa pale, alikuwa anaonekana Arkam akifanya vituko vingi ambavyo kwamba alikuwa akifanya Jamal. Kitu hiki kiliwastaajabisha sana wazazi, walikuwa wakimfuatilia kwa karibu zaidi. Hata Mariam na yeye wakati mwingine alikuwa anashangazwa sana na hali inayoendelea kuhusiana na Arkam. Walipojiridhisha mzee Jindal na mke wake walipojiridhisha kwamba sasa mambo yanayofanywa na Arkam ni mambo yote ambayo alikuwa anafanya Jamal, ndipo waliamua kwenda kwa Mti Mkavu na kumpa taarifa ya kile ambacho kinachojiri pale. Baada ya muda walifika kwa Mti Mkavu na kwenda kumweleza kila kitu kinachojiri na kinachoendelea nyumbani baada ya kuingia Mariam. Maana Mti Mkavu aliwaambia, Mariam akishafika tu mnatakiwa mje mnipe taarifa yale yanayojiri ili na mimi niweze kujua nini cha kufanya. Kwa walifika wakamweleza kila kitu.
Mtimkavu akawapa dawa maalum, akawaambia, dawa hii nendeni mkamtilie huyo Mariam kwenye maji ya kunywa au chakula chake au maji ya kuoga. Hakikisheni wakati mnafanya haya hakuna mtu anayewaona, si yeye wala si watoto wenu. Hakikisheni mnafanya kwa siri sana. Mkifanya hivyo, mkimpa hiyo dawa, huyo ataingia kwenye maradhi, ataumwa sana. Kila anavyoumwa ndivyo atakavyokuwa anaropoka mwenyewe ataropoka mwenyewe kuwa kamfanya nini mtoto wenu, na hayo majini aliyoyaleta kayatoa wapi, na hapo atatoa siri zote. Mkitaka usalama wenu na mkitaka mtoto wenu akae sawa sawa, hapo ndipo mtakapoweza kumpata. Atatoa siri zote na hatimaye tutamwamrisha amrudishe huyo jini alikomtoka, alipompata, alafu hapo mtoto wenu ataendelea kuwa salama. Mzee Jindal na mke wake Bi Maimuna walichukua ile dawa na kwenda nayo nyumbani. Walipopata nafasi wakafanya kama walivyoelekezwa. Hakika hakuwaona mtu yoyote. Walifanikiwa kumwekea kwenye maji ya kuoga na chakula vile vile. Baada ya wiki moja tokea Mariam kuoga maji yale na kula chakula kilichowekwa dawa ile, akaanza kuingia kwenye maradhi kweli. Aliumwa sana kichwa mpaka Arkam na Jabiri walitaharuki. Ilikuwa Mariam kila akikaa anaumwa kichwa, lakini akawa anaropoka ropoka maneno yasiyoeleweka. Lakini sana alikuwa anazungumzia changamoto alizokutana nazo kwenye maisha yake. Alikuwa anasema, angalia ninavyoteseka, mmenitisha kazi, mmenipeleka huko hamjanilipa hela yangu, nikawa na wadai, angalia mlivyonitesa, lakini mlivyofanya sio vizuri. Nyinyi mnataka kuniua mimi, kwani mlivyomuua huyo Jamal, mlivyomuua na baba yake hamkutosheka, mnataka kuniua mimi. Hasa maneno yale alikuwa anayatamka Mariam wakati mwingine hata mbele za watu. Yaani anaweza akaenda sokoni akajikuta anatamka maneno, anaweza akawa amekaa mbele za watu akajikuta anatamka maneno. Mariam alikuwa kama aliyechanganyikiwa fulani hivi, akawa anaongea vitu asivyovifahamu. Na mara nyingine Mariam alikuwa anaongea maneno yasiyojulikana, yaani kwa julikani anaongea nini, anaongea vitu vya ovyo ovyo tu. Yaani aliumwa mpaka alikaribia kuwa chizi. Ni maumivu makali sana maskini alikuwa yakimpata Mariam. Mara nyingine huwa analia tu na kuwaambia ndugu zake kina Arkam na Jabir kuwa mimi nakufa ndugu zangu, mimi nakufa, siwezi kupona tena, mimi nakufa jamani, niko katika hali mbaya sana. Kuhusu kupelekwa hospitali, mzee Jindali alikuwa hataki kumpeleka kwa sababu anachokifanya anakijua. Hali ilizidi kuwa mbaya kwa Mariam, hawezi kula wala kufanya chochote, analalamika tu, mwili mzima hauna kazi, hata kutembea hawezi. Alikuwa anatia huruma Mariam kweli, naye anapata maumivu ya uonevu. Nafsi za watu wasio na hatia zinazidi kudhulumiwa tu. Mzee Jindali aliamua kwenda kwa Mti Mkavu, wakamueleza hali ilivyo nyumbani na kumwambia hatusikii chochote akisema kuhusu Arkam, bali anaongea maneno yanayotuhusu sisi na mara nyingine anaongea mambo yasiyoeleweka. Mti Mkavu akasema, msijali, kesho nitakuja hapo nyumbani, niandalieni mazingira ya mimi kufika hapo, nitakuja kuwaonyesha kitu ambacho hamtoamini kwenye maisha yenu, kitu ambacho kitatokezea mbele yenu hamtoamini kwenye maisha yenu. Mzee Jindali akamwambia, ni bora ungekuja tu nyumbani kwa sababu tunaamini hilo litakuwa jambo la ukombozi. Mtoto wetu bado hali haijabadilika, lakini huku huyu naye kaingia katika hali hiyo, lakini hatumwelewi anaongea nini. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumapili majira ya saa 4 za asubuhi. Mti Mkavu akaingia ndani ya nyumba ya Bwana Jindal. Alifika sitting room akiwa na matunguli yake na mashukashuka yake mekundu, meusi na meupe, akiwa amejitanda mwili mzima, huku mkononi akiwa akashika kama linyororo refu hivi, akiwa anazihesabu hesabu. Akasema, nataka familia yote ije hapa. Mzee Jindali akasema, watoto wangu wote njooni hapa, leo tuna dua. Mariam alistuka. Wakati mwingine Mariam alikuwa anaumwa, wakati mwingine anakaa sawa, wakati mwingine anaumwa. Sasa walipokuja hapa alikuwa yuko sawa kabisa. Akastuka kuona yule mganga kaja pale. Mariam akawaza kitu, akajua tayari anafanywa kitu, na bahati mbaya hakuwa na mawazo ya kufanya chochote labda na ABALQAASIM. Mariam akasema leo kuna kitu kibaya kinakwenda kutokea. Akasema naitaka familia yote ije hapa. Wakaletwa wote pamoja na mgonjwa, lakini Arkam alipomuona tu akaanza kubadilika.
Arkam akaanza kuchenji, akawa na hema juu juu kama mtu mwenye presha ya kupanda, na macho yalibadilika yakawa mekundu, akimtazama Mti Mkavu kwa hasira sana. Kila mmoja wao aliona hali ya Arkam ilivyobadilika. Hata Mti Mkavu aliona akashangazwa sana. Mti Mkavu akasema, mwekeni hapa huyo mgonjwa, yani awekwe pale Mariam ambaye ni mfanyakazi. Akasema mwekeni hapa. Wakamweka chini mgonjwa. Kumbuka hawezi kutembea mwenyewe wakati huo. Sasa kichwa kimeanza kumpanda, kimeanza kumuuma, hawezi kutembea mwenyewe. Akabebwa na kusogezwa akawekwa chini. Mti Mkavu akafungua kikoba chake, akatoa usembe fulani hivi wa rangi kama ya njano njano hivi. Hapo akaanza kuumwaga kwa kumzungushia duara Mariam akiwa pale kati, huku akaanza kusema, nataka uniambie wewe ni nani na kwa nini umekuja hapa na kwa nini unamtenda Arkam. Wakati anaongea maneno yale, kitu kile kilimstaajabisha na kilistaajabisha sana Arkam na Jabiri pia. Wanasikiliza, wewe ni nani na utuambie kwa nini uko hapa. Mti Mkavu akaanza kusema, nataka uniambie umetoa wapi jini huyu anayemsumbua Arkam? Mariam akaanza kusema, mbavu zinaniuma mama, naumia, nakufa, nakufa mimi, ya Allah. Analalamika maumivu. Mti Mkavu akasema, ha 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 ha, na sitakuachia kutoka kwenye hali hiyo mpaka uniambie nini ulichomfanyia Arkam. Jini huyo umemtoa wapi na kwa nini umemfanyia hivyo? Sema haraka. Mti Mkavu anamlazimisha. Mariam akiwa katika hali ya maumivu makali anasema, mimi sijui chochote jamani, sijafanya kitu mimi, kwa nini mnanitesa hivi jamani? Mti Mkavu akacheka sana, ha, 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 ha. Kisha akasema, unajifanya hujui eh? Haya, tuambie, yule jini uliyomtoa kwenye chupa siku ile na kumweka humu ndani yuko wapi na kwa nini ulimleta humu ndani? Mariam akasema, jini gani jamani? Mnaniumiza mimi, sijui kitu, naumia jamani, nioneni huruma. Mti Mkavu akaanza kucheka, kisha akisema, ngoja nikukumbushe, unaikumbuka ile siku uliyokuwa unaosha chupa ukatoka moshi ukajifanya unapiga kelele eti unaogopa chupa ilivyotoa sauti, unakumbuka? Pale pale Bi Maimuna akadakia akasema, mkumbushe vizuri asijifanye hajui, ile chupa ndo aliingiza madudu yake humu ndani. Bwana Mti Mkavu tena mwambie vizuri na umuulize ameitoa wapi ile chupa na kwa nini chupa ilifanya yale. Mpumbavu mtoto mshenzi, anataka kutuharibia humu ndani na kutuumizia mtoto wetu. Sasa wakati Bi Maimuna anasema vile, Mariam akasema huku akiongea kwa shida kutokana na maumivu, mama, ile siku sikuwa nikiingiza jini mimi, wala sikujua chochote. Ile ni chupa tu nilinunua kwa mtu kuja nayo humu kwa ajili ya juisi. Mama, sikufanya chochote. Mti Mkavu akacheka sana na kusema, muongo mkubwa wewe, ili upate usalama wako hapa, tuambie ulimpata wapi yule jini na kwa nini umeamua kufanya hivyo, na umtoe sasa hivi kwenye mwili wa Arkam, vinginevyo utakuwa huponi na maisha yako yote yataishia hapa. Pumbavu wewe, haya, mtoe yule jini. Mariam akasema, nyinyi kama mtaamua kunifanyia hivi ni sawa tu, mateso mnaonipa nyinyi mtalipwa siku mtakakutana na Mola wenu aliyewaumba. Yeye ana adhabu kali kuliko hizi mnazonipa mimi, na wahakikishia mtalipwa tu, nifanyeni mnavyotaka kufanya. Bi Maimuna aliinuka fasta akamuwasha kibao Mariam pale pale, akamwambia, nyamaza mshenzi wewe, huyo Mungu unadhani ni wako peke yako tu? Wewe unavyomtesa mtoto wetu, kwani huyo Mungu hakuoni? Shenzi wewe, mimi nasema kama vipi afe tu, akiendelea kuugua hapa atatupotezea muda na kutufanya tumuuguze uguze tu. Ni afadhali umfanye kama tulivyomfanya Jamali tu. Alipotamka neno lile likainua hisia za Jabir. Jabiri sasa ndo akajua kumbe kaka yake amefanyiwa kitu na huyu mama. Akasema Jabiri, mama, unamaanisha nyie ndo mmehusika kumuua kaka Jamali? Bi Maimuna akamtazama Jabiri akamwambia, ndio, kaka yako alikuwa anajifanya mjanja mjanja hapa. Yeye alikuwa anatunyanyasa nyanyasa kwa hivi vijimali hapa mlivyoachiwa na baba yenu. Sisi tumeamua kumtanguliza akhera, na kazi hiyo ilifanywa na huyu mganga hapa, na hata wewe pia tunakuvutia pumzi tu. Ukikua kidogo tu nayo utamfuata kaka yako, maana utaanza kuhojihoji kuhusu hizi mali na utakufa tu. Hawezi kubaki salama yoyote atakayejaribu kutaka kujua kuhusu hizi mali hapa.
Na yoyote aliyejua siri ya hili jambo lazima afe. Kwa hiyo mliopo hapa wote lazima mfe. Mariam aliropoka mengi, Bi Maimuna aliropoka mengi sana. Hakika madawa yalikuwa yanamrudia mwenyewe. Ilitarajiwa Mariam ndo aweze kuropoka hayo mambo, sasa imekuwa ni Bi Maimuna ndo anaropoka mwenyewe madawa kama yamemrudia mwenyewe hivi. Mara ghafla Arkam akamwita Jabiri, mdogo wangu. Wote wakamwangalia, na ile sauti ilitoka ni sauti ya Jamali quality, ni vile vile. Akasema, mdogo wangu Jabir, mimi mdogo, akamuita akasema, mdogo wangu Jabir. Akamwambia, Mungu hawezi kukuacha, atakusaidia katika hili. Lakini ile sauti sasa ilikuwa inatoka ni sauti ya Jamali quality kabisa, yani hakuna mapungufu yoyote. Wote wakawa wanashangaa, Arkam anaongea kama Jamali. Jabir akamwambia, Arkam, ni nani wewe? Mbona kama nasikia sauti ya kaka Jamal? Arkam akasema, Jabir mdogo wangu, kaka yako Jamali hajafa, yuko hai. Allah hawezi kuiua nafsi iliyodhulumiwa mpaka ilipwe haki yake. Jindali akamwambia, wewe Arkam unasema nini? Baba yake akamwambia, unasema nini? Yuko wapi huyo Jamal? Arkam akasema, ni mimi hapa. Huyu unayezungumza naye si mtoto wako Arkam, ni nafsi ya Jamal. Baada ya mganga wenu kwenda kuitupa baharini nafsi ile, nafsi imerudi. Akasema, ni kweli nafsi ile ilifungiwa kwenye chupa, lakini ilipokuwa ipo kwenye chupa, wakati inahangaika, ilikutana na nafsi nyingi sana zilizodhulumiwa. Nataka niwaambie waganga, mna dhima kubwa sana siku ya Kiyama. Msione kila chupa inayoelea baharini, msione kila mtu aliyekufa kwamba ameshaondoka. Hawa waganga hawawezi kuua hawa, bali walikuwa wamenihifadhi tu katika chupa, na nimekutana na watu wengi ambao mganga wenu huyu na waganga wengine wamewadhuru. Mimi ni Jamal na wala sio Arkam. Hakuna aliyebisha hilo, kwa sababu sauti iliyokuwa inazungumzwa ni ya Jamali kwisha kazi, na sauti ile hawezi kuiga Arkam kwa namna wanavyomjua. Iliwashangaza sana. Mtimkavu hakukubaliana na lile, akasema, kama kweli wewe ni Jamal, nataka unieleze kifo chako kilikuwaje. Jamal akaanza kueleza, akasema, ni baba mdogo na mama yangu walikuja kwako. Walipofika walikueleza matatizo wanaopitia, changamoto za mali unazozipata, ukawapa dawa na ukamtia maradhi ya kichwa Jamal. Waliponitia maradhi ya kichwa, niliugua kichwa mara tatu. Nilidondoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ukawatuma waje kunichukua, wakanileta hapo mlipokuwa mmekaa. Baada ya kumaliza, wewe na wao mkashirikiana kuniondoa duniani. Haikuwa hivyo? Hapo ndipo wakazinduka wote, wakaona ala, kumbe huyu inawezekana Jamal kweli. Lakini hapo sasa Bi Maimuna ukaanza kumshika uchungu, akasema, sasa Jamal, kwa nini umeingia kwenye mwili wa Arkam mpaka mufanye mnayoyafanya? Kwa nini unamfanyia hivi? Hebu nakuomba muachie tafadhali, mwache huru mwanangu, naomba umuondoke, umwachie mwanangu anateseka. Niambie we Jamal, unataka nini tukifanye hapa? Ndipo Jamal akiwa katika mwili wa Arkam akasema, sitaweza kuondoka wala kumwachia, mimi ni kifo chake, mimi ndio nitakayekufa naye, na hali aliyonayo mtoto wenu ndio hali atakayodumu nayo kwenye maisha yake yote. Hapo sasa Bi Maimuna ikabidi aanze kuongea na Jamal, lakini Mtimkavu alikuwa anayapinga sana maneno yake, anasema wewe acha ujinga, pumbavu, huwezi kuondoka naye na huendi naye popote pale. Akasema sitotoka kwenye mwili wake mpaka mumfanye ninayoyataka, vinginevyo Arkam hamtampata tena. Nitakwenda naye huko ambapo nilipelekwa mimi na huyo mganga wenu, ambapo nilikuwa nateseka, na kuanzia leo Arkam hatakuwa tena na raha kwenye maisha yake mpaka mfanye yale nitakayoyataka. Bi Maimuna aligeuka na kusema, Jamal jamani, Jamal tuambie utakayo, tutafanya, lakini muache mwanangu, usimfanye hivyo, usiondoke naye tafadhali. Huku akiwa analia sana Bi Maimuna akasema, Jamal niambie basi. Jamali akasema, la kwanza, sasa hivi huyo mganga wenu atoe uchawi ndani ya mwili wa Mariam, nataka nione amekuwa mzima sasa hivi. Mtimkavu akasema, hapana, sio wewe Jamal, na huwezi ukaniamrisha mimi nifanye utakacho, ukaniharibia mambo yangu.
Kwanza ngoja nikutoe sasa hivi wewe, alafu ndo utanijua mimi ni nani. Na hapa sasa ndio huponi kabisa, kama tulikufanyia kitu kidogo, na hapa ndo huponi kabisa. Mtimkavu alimsogelea Arkam, ile anamgusa tu, Arkam alidondoka chini na kupoteza fahamu, akazimia muda ule ule. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako hapa. Tutakuletea mambo mazuri haya kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kuna mtanange sasa unaendelea baina ya Mtimkavu pamoja na nafsi ya Jamali ambayo tumeiona imeingia katika mwili wa Arkam. Ilikuwaje ikaingia na nini kitaendelea hapo, na je hatima Mariamu ikoje, na kule mtoto wake Mtimkavu nao mambo yakoje? Haya yote utayapata endapo utaendelea kubakia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda wako kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa ambaye tayari umekusha subscribe. Lakini matangazo ni kwamba siku ya tarehe 3 kuelekea tarehe 3 ndio itakuwa dua Jumjumia. Yule ambaye kwamba bado hajajiandikisha, hajafanya registration katika dua hii, tafadhali jiandikishe sasa. Tuma pesa yako, amana yako, kafara yako, sadaka yako kwa shilingi 10,000. Na inshallah siku ya tarehe 1 tutakuwa na ziara kwenda kuwaona watoto yatima, kwenda kuwapa kile ambacho kwamba wadau wetu wamechangia mbalimbali, kwenda kujipendekeza kwao, kwenda kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kupitia wao. Kwa hivyo wale wote ambao kwamba wanataka pia kuchangia sadaka zao kwa mayatima, tafadhali milango iko wazi, na wapongeza sana kama kina ndugu yangu kina Nasiri wale, kina Leila na wengineo, wallahi wamefanya mambo makubwa, kina Sada wanafanya mambo makubwa sana, kina Lasnoha, kina Mariam Temba na watu wengi, kina Rajab yule wa Moshi kule, wallahi wanafanya mambo makubwa. Hawa hawapitwi na hizi kheri, kila inapotokea kuhusu mayatima tuko pamoja nao, na ndio maana tunatamba leo kuitwa mababa wa mayatima hawa. Tunasikia raha, na nyinyi ndio mnaosababisha, na wallahi wabillahi watallahi Mungu atawalipa malipo yenu, mtayapata, msiwe na wasiwasi wowote ule. Kwa hivyo inshallah tupambane kwa ajili ya kutoa sadaka hizi. Sadaka pia unazojiunga shilingi 10,000, pia nyingine zitakwenda kuingia kwa ajili ya watoto yatima. Tumuombe Mungu kupitia watoto yatima hawa, Mungu akajibu dua zetu, na inshallah dua itajibiwa siku hiyo bila ya wasiwasi wowote ule. Kwa hivyo insha Allahu taala watu waingize amana zao katika namba hizo hapo kwa ajili ya dua ya Jumjumia na dua ya Zilzala. Lakini kutakuwa na dawa nzete ya Bakulutu ambayo itatoka kwa shilingi 10,000, itatolewa pale pale kituoni kwetu Mbagara Kipati. Kumbuka dua hizi na matukio yote haya yatafanyika Mbagara Kipati. Namba za simu ni hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Ama wale wanaohitaji dawa hizi miti saba mujarabu, annabati munawara na khaizarani na quwatul asli kama inavyoonekana hapo. Hizi dawa tayari zipo na mashallah sasa zinapatikana kwa wingi, mpaka Tafrani pia dawa hii iko tayari. Gharama yake miti saba ni shilingi 20,000. Miti saba ni nini? Tunaielezea siku zote. Miti saba ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah kupambana na uchafu uliomo ndani ya tumbo lako. Kama uliwahi kuota na kula vyakula usingizini, uliwahi kuota ndoto mbaya za ajabu, lakini uliwahi kushindwa kujimai, yani kwenda katika safari yako vizuri. Lakini si hilo tu, unaumwa matatizo nimonia, si unaumwa period inapata kwa shida, ama unapata maumivu makali kwa wanawake hawa, matumbo kunguruma na vitu kama hivyo. Miti saba mujarabu itakusaidia. Kuna watu wanafanyiwa sihi, wanafanyiwa tiba za ruqya na wanapewa dawa za siri za kuondoa siri, lakini siri ile inatoka halafu haifanikiwi kutoka nje. Sasa utakapokuwa unatumia miti saba mujarabu, hiyo siri itatoka nje ama hilo jini litatoka nje. Lakini kuna dawa inaitwa Annabati Munawwara. Annabati ni nini? Annabati ni dawa maalum ambayo kazi yake ni kung'arisha mwili wako, kung'arisha nyota yako, kukufanya ushaini. Kuna watu wengi leo wapo, lakini wapo katika hali mbaya sana, hawawezi kufanya chochote kikaenda na hawakubaliki kwenye jamii. Lakini ukiitumia Annabati Munawwara itakufanya ushaini na upendeze, kila mtu atamani kukaa karibu na wewe. Lakini si hilo tu, Annabati Munawwara pia inatumika kutibia maumivu ya viungo, mgongo, kichwa, kiuno, ganzi, inatibia sana kuondosha matatizo hayo. Lakini dawa Khaizarani inapatikana pia, hii sana ni kwa ajili ya nyumbani. Kama nyumbani kwako hakukaliki, vitu juu ya mawe yanapita, mawe juu ya bati, sijui ndoto mbaya, watu hawaelewani, wahalu majara. Na kwenye biashara, biashara yako unafanya inaisha, lakini hakuna unachokipata, basi tumia dawa hii ya Khaizarani kuchoma ama kufukiza ama kukoga, Utaona maajabu makubwa ya dawa hii Khaizarani. Quwwatul Asli ni dawa itakayorudisha nguvu zako za asili. Yani wewe, kila mtu ana nguvu zake za asili. Sasa dawa hii ukiitumia itarudisha nguvu zako za asili. Tafurani ni dawa ambayo inavuta na kusearch. Waulize watu waliotumia wanajua habari yake. Ni dawa ambayo unanusa inakwenda kupiga shoti majini na uchawi uliopo katika ubongo. Lakini dawa hii Quwwatul Asli pia ina uwezo wa kumtengeneza mtoto wako, kumfanya ubongo wake kuwa mzuri kama vile miti saba inavyofanya kazi hiyo. Ukitaka dawa hizi pia utapiga namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hawa ni kwa wakazi wa Tanzania na mikoa yake. Utatumia namba hizo ili kuweza kupata hizi dawa. Utaweka oda yako hapo, unatumiwa na unaletewa popote pale ulipo. Ama kwa watu walioko Burundi, hizi dawa tayari ziko Burundi, zimefika, na namba ya kutumia kwa Burundi ni hii hapa 72 14 86 36, 72 14 86 36. Hiyo ni namba ya Burundi. Nitarudia tena ni +257. Nafikiri hiyo ni code namba ya Burundi, +257. Halafu unaandika 72 14 86 36, yani 72 14 86 36. Hiyo ni Burundi. Tafadhali mtafute huyu, anaitwa Niegena. Huyu ndio mwenye dawa zote ambazo tumezungumza hapa, dawa zote anabati, miti saba, Khaizarani, Quwwatul Asli, zote anazo huyu. Kwa hiyo utamuona, utamwambia anahitaji dawa hii, na bei yake ni ile ile 20,000 kwa miti saba, 10,000 kwa nabati, Khaizarani 10,000, lakini Quwwatul Asli 20,000. Kwa hiyo utatupiga kwa namba hizo, utapatiwa kwa wewe ambao uko Burundi. Kwa wale walioko Kenya ni 0745 43 26 13. Hiyo ni namba ya Safaricom, nadhani Safaricom. 0745 43 26 13, 0745 32 6 5 samani 0745 43 26 13. Wakazi wa Kenya ni 0745 43 26 13. Kenya mtapiga namba hizo, mtapata dawa zenu. Huyo ndo yuko nazo zo dawa, huyu yuko nazo tayari dawa mkononi mwake. Kwa hiyo utasema tu wale ambao washalipia wamuone huyu mtu ambao washalipia, utasema mimi nimelipia kiasi fulani, dawa zangu ni hizi na hizi na hizi, na yeye ana ushahidi wako atakupatia. Lakini kwa watu huko South Africa ni +276. South Africa nadhani ni +276, nadhani ndo namba yao, kodi yao kama sikosei. Halafu 04 63 64 79, yani +276 04 63 64 79, +276 04 63 64 plus, narudia tena ni +276 04 63 64 79. Hizo ni namba South Africa. Burundi ni 72 14 86 36. Kenya 074 0745 432613. South Africa +276 04 63 64 79. Hizo ni namba za mataifa hayo matatu. Lakini kwa Tanzania namba hizi hapa kwenye skrini yako, utatumia namba hizo ili uweze kupata mawasiliano yoyote ambayo unayataka kupitia sisi. Asanteni sana kwa kuweza kuwa pamoja. Tukutane katika kisa kijacho katika sehemu ijayo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira wa khaira jazaa wa jannatun naim. Na sasa tupate dua yetu. Chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako, ili tuweze kupata dua yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako mengine jipake kidogo. Tarehe 3 ni siku ya Jumjumia, lakini ni siku ya zelzala. Njoo katika hiyo dua uone maajabu makubwa, ama shiriki kwa namna yote ile, uone maajabu ambayo Allah anakwenda kukufanyia. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.